Mfumo huu ulioboreshwa unakuja kuongeza ufanisi, uwazi, uwajibikaji katika utoaji wa huduma kwenye sekta ya umma. Ndugu washiriki wa mafunzo, natambua kwamba kutokana na mabadiliko na kurahisishwa kwa teknolojia, mfumo huu mpya wa CCMP2 nao umerahisishwa kwa kuunganishwa na mfumo wa GPG na kuwa mfumo mmoja wa web based. Hivyo utawezesha mteja kupata risiti bila ya mtoa huduma kuhamia baina ya mifumo. Hii itawezesha kibali na risiti kutoka moja kwa moja bila kusubiri ushahidi wa malipo, na hivyo kuondoa au kupunguza uwezekano wa wataalamu waliokuwa wanakaa sehemu moja na kukusanyika eneo moja kwa muda mrefu kwa ajili ya kufanyia kazi. Na pia upande mwingine itasaidia kuongeza uharaka katika ugomboaji wa mizigo bandarini.
Tunakuja na mfumo ambao ni tumeufanyia maboresho, kwa hiyo utawasaidia kupata vibali vya kemikali kwa haraka na vile vile kufanya usajili wa certificate zinazojihusisha na mambo ya kemikali kwa haraka. Lakini vile vile mfumo huu tumeuboresha kwa kufanyia integration na GPG. Kwa hiyo mteja ataweza kupata control kwa haraka zaidi pia na vile vile ataweza kusajili maghala yanayojihusisha na mambo ya kemikali kwa haraka zaidi.
Mikakati ambayo tunayo kwa sasa hivi, kwa sababu kwenye kanda ya mashariki tuna wadau kama 5,000. Kwa hiyo kwa leo tumeanza na hawa 20 wa mwanzo ambao ni wakubwa, na naamini baada ya muda mfupi watawafikia wale wengine, kwa sababu hawa ndo kama ndo wanaoongoza kama kwa wingi zaidi kwa shughuli za kemikali. Kwa hiyo mikakati yetu iliyopo tunatarajia mpaka mwezi wa 12 wadau wote hawa tumeshawafikia.
Ukilipa tu una haja ya kwenda kwenye mfumo kuhangaika na kuchukua attachment ile ambayo mkemia atakuwa amesha verify kuattach. Ukilipa tu moja kwa moja unakiona kibali chako. Kwa hiyo ningependa pia kuwashauri wadau wengine ambao bado hawajajua huu mfumo au kama zamani bado walikuwa wanatumia wa zamani, warejee kwenye huu mpya.
Na zitaturahisishia kupata vibali kwa haraka zaidi. Ndani nadhani ni 5 minutes tushapata vibali. Kwa hiyo kwangu mimi naona the best, kwa sababu unaweza ukapata vibali ukiwa kokote, mahala popote na ukahudumiwa kwa time. Kwa hiyo nimeyafurahia. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa.